Mzuri sana.
Hey, Clinton, umejileta?
Nisema nikuje. Actually nimepokea hizi news. Vile tu Mtume alikuwa amesema. Niliona ni Mtume na Clone wakisema she must be taken to the hospital. So nimefuatilia nikasema acha niweze kufika. Na nashukuru Mungu. So anaendelea aje?
Ako poa venye unaona. Damu alishawekewa.
Yes.
Damu
Nisaidie hapa kidogo. Yes.
Iko sawa tu sasa. Haya, kuja tu kuja. Sasa damu alishawekewa na hata ukimuona ako sawa. Maji yenye aliwekewa tayari maji imeisha, lakini anaendelea poa.
Oh, maji imeisha.
Kitu yenye inanichanganya hapa ni mambo na pesa.
Yes. Yes.
Juu damu inatakikana na alishaongezwa, but kuna yenye pia anafaa apewe, lakini juu bado hajawekewa hiyo damu, ndio maana ako hapa kwa kitanda. So ni maji tu ndio anaongezewa.
Oh, maji, damu bado.
Damu time tuliingia, pesa tulikuwa nayo ilishatumika, lakini bado haingetosha.
Hakuwekewa damu. Hata medication bado, dawa yote pia bado ni maji tu.
So dawa kuna dawa amepewa na zote ni deni pale juu tuko hapa, so wanaturumia tu, wanatupea juu mgonjwa asi nini hivi.
Wow. Oh, survive.
Lakini mi nimeshukuru kwako kwa kukuja. Nilisikia umekuwa Kongo, lakini mimi nimefurahia kukuona.
Yes. Na niko tu na siku tu moja nirudi back Kongo. Lakini Mungu atatenda. God, no, God is a good God. Na is a God of miracles. Can she talk? Nana anafanya kanda kuongea.
Anaweza ongea, anaweza mwita tu.
Melissa. Melissa, it's me, Clinton. Melissa.
Masumbuko.
Huh? Did you hear that?
Anaongelea mambo ya Masumbuko.
What is Masumbuko? Who is Masumbuko?
Masumbuko ni huyo mwenye alipelekwa kwa mganga, alafu akaenda akashikwa huko.
Masumbuko,
Aya. Ah,
roho yake inasumbukana.
I don't understand.
Kuna huyu msichana anaitwa Eve, alikuwa ameua boyfriend wake, walikuwa ameua.
Yes. Sorry. Yes.
So tumeng'ang'ana mambo na kuomba huku na pale, hapo ndio Melissa alijikuta ako hivi.
Yes.
So yeye anakuanga tu hivyo tu, unamwona tu anashtuka tu, akishtuka anaongea mambo na Masumbuko.
Hivyo anaongeanga tu hivyo hivyo tu. Anaongea mambo yake.
Yaani akili yake bado ina
Kuna watoto wengi wako na masumbuko.
Oh. She's talking.
Watoto,
Melissa. Unaweza nisikia?
haezi itika, anakuanga tu hivyo.
Hii tuseme yako unconscious ama hii tuseme ni nini?
Kuna watoto walitekwa nyara, so alienda kuwashughulikia.
Kushughulikia.
Hapo ndio
achana na watoto wenyewe.
Sijaiona hii Charles. So hapa tuna handle aje? Hii ni spiritual ama ni inataka medication ama to get.
sasa. Okay, medication ilikuwa tu kuongezwa damu, lakini kuna spiritual bado inafaa ishughulikiwe, lakini siwezi mtoa hapa aende aombewe kabla hajapata damu ya kutosha. Sasa ndiyo maana nilikuwa nataka nitoke hapa kesho niweze kutafuta akina Ibra, akina Clone waweze kukuja kunisaidia kwa hii janga. So nitaomba tu wale mafans wetu wote, on Wednesday nitakuwa pale live, wanisaidie. Hii ni kitu wenye wameona kwa macho.
Yes, yes, guys.
Nimeshinda hapo hospitali hata sikuli juu hakuna hiyo pesa, kidogo napata ni ili aweze kusaidika.
True. That is true. So hata sijui mimi nitaongea na guys kidogo.
Yeah.
Yes guys, as you can see, that's our girl there, Melissa. We managed to rescue her. Tulimrescue through the help of Mtume and Clone. Na hivi ndivyo mambo yako. Amelazwa pale, she needs blood transfusion, medications pia. Kuna venye hapana hospitali hata tunasaidiwa tu. Hatuko vizuri, hawako vizuri. Tuseme tu hatuko vizuri.
Ni hivyo Clinton.
So in just kama kuna vile unaweza saidia, let's join hands tusaidie Melissa.
Na after hiyo pia umesema after medication ndo anafaa aombewe, si ndio?
Anafaa apelekwe huko aombewe.
So guys, tujue live inaingia Wednesday, this
Nitaingia Wednesday. Kesho tu peke yake nitamuacha hapo hospitali nikimbie nione kama anaweza saidika, nirudi tuone kama tunaweza maliza hiyo mambo na damu nimtoe hapa.
Bahati mbaya mimi sitakuwa, nitakuwa Congo, but guys wakijoin live, kina Charles wakijoin live guys, please, as you can see she's seriously, ni ako serious, ni mtu ako serious. So hawa kina Charles wakiingia live guys, mimi nitawaomba tu muweze tu kuwa support, just join na mwa support Melissa aweze kupata medication. Kama nitaweza manage Charles nitakuwa, kama sitakuwa mimi penye nitakuwa ni kuombea, si ndio? So me I'll have to leave.
Asante sana kwa kukuja, tutapatana leni kesho. I mean Wednesday.
Just a minute kwanza. I feel like I should talk to personally, I personally. Guys, yes, I'm just here guys. Nimekuja pale sina time, narudi Congo. Lakini mimi nawa beg before hata tuende live, before anything else, kabla niongee kitu yote. This girl needs blood transfusion. Na damu, Charles inachezeanga chini ya ngapi wewe unajua? Inakuwa chini ya 50 kweli?
Ni 50,000.
Yes, 50K guys. Tushikane tu mkono to save our life. Mambo najua ni mingi YouTube. So wakiingia live mimi sitakuwa, lakini just support them. Otherwise, thank you so much. I don't have much to say. I just said let's help our sister here. Ona kanitetemeka. Charles, me I think I'll be going. I think nitawacha tu na hiyo tu, si ndio?
Mungu akubariki na najua kila kitu itakuwa sawa.
Sawa. Melissa, you'll be well. Hata hizi nisikia Melissa utakuwa sawa, sawa. Utapona tu, sijali.
Haya.
Okay, Charles. See you next time.
Okay, thank you.